Katika ajali ya barabarani eneo la Mbisu Mbooni Magharibi katika barabara ya Kikima Kali imefika watu 12. Hii ni baada ya watu wengine wawili kufariki wakipokea matibabu hospitalini. Watu wengine sita waliojeruhiwa katika ajali hiyo wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Makueni huku mmoja akihamishwa hadi katika hospitali ya Machakos. Ajali hiyo ilifanyika baada ya gari la uchukuzi wa umma lililokuwa likielekea Machakos kutoka Kikima kubingirika mara kadhaa. Wakati huo huo, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imetoa wito kwa Wakenya kutojihusisha na ufisadi barabarani, haswa utoaji hongo, kwani ndicho chanzo cha wengi kutozingatia usalama barabarani. Kwa kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa EACC Eric Ngumbi amesema kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanaojihusisha na ulaji rushwa.